Yo, yo, what's up everybody? It's Ash Kid Lucky here na niko ndani ya Isma Driving School Maungu. So tuko hapa mazee, tuko na driving school hapa, driving nini? Tunafundishwa hapa mambo na driving, tunafundishwa kuendesha magari nini, gari kubwa, gari ndogo. So leo tuko hapa mazee, ndo tunaanza. Mimi nataka kuanza practical leo. Nilikuwa nimekosa siku kadhaa, lakini ndo nimekuja sasa, nataka kuanza practical. Wenzangu wako pale mazee wanapiga practicals kama unavyoona mazee, classes zinaendelea. Thanks sana to Mr. Waweru mazee, our MCA, big up sana mazee kwa kutuwezesha mazee kupiga hii driving mazee, ni kitu ambayo tulikuwa tunahitaji. Unajua vijana siku hizi ni skills, lazima uwe na skills mazee, kitu chochote kile lazima uwe na skills, unaelewa? Chochote kile lazima skills, hata kunywa pombe lazima uwe na skills. Usipokuwa na skills utalewa uanguke hapo na ulale flat. Sasa kila kitu ni skills. Tunaheshimu, tunashukuru sana mheshimiwa kutupatia skills nini na nini, you are the best mazee. Alafu for the all those who are watching mazee, Ash Kid Lucky Star, unaweza fika pale ukatafuta ngoma zangu Grace Sans Music hapo YouTube channel mazee, fika like, view, comment mazee, share mazee, pamoja pamoja tutafika mbali unakuta.
Sawa. Hey guys, welcome back to Waweru Mashinani. Ya kwa majina anaitwa DJ Ital Live. Ya na siku ya leo tumeweza kuingia katika eneo hili tuweze kuangazia elimu mashinani. Kama unavyokumbuka elimu ilikuwa ni kipaumbele ya mheshimiwa wetu Waweru wakati wa manifesto yake ya tamu hii yake ya pili. Kama unavyokumbuka, tukikuregesha pale nyuma, yani tukifanya kisengere nyuma, unakumbuka alishawahi peleka wanafunzi zaidi ya 100 katika driving ya, na baada ya hapo mwaka uliofuata aliweza kupeleka wanafunzi wengine takriban zaidi ya 150 katika computer school na wakaweza kupata certificate zao. Na mwaka huu wa 2020 2021 ameamua tena kuregesha wanafunzi ama vijana katika driving school na amechukua takriban wanafunzi zaidi ya 63 katika shule. Na siku ya leo tumeweza kufika katika Isma Driving School ambayo iko located upande wa stage ya kuelekea Mombasa hapa Maungu. Na tumeweza kufika tuweze kuhakikisha ama tuweze kuangalia venye mambo yanatendeka pale. Je, ni kweli hawa wanafunzi wako shuleni? Je, wanafunzwa? Je, watapata leseni? Na je, wanafurahia hii elimu ya bure ambao wamepatiwa na Mheshimiwa Waweru kupitia ufadhili wa basari ya county? Ya basi niko na mwanafunzi mmoja karibu hapa, karibu hapa. Niko na mwanafunzi mmoja hapa, ni venye ni mrefu kunishinda na ni mmoja kati ya wale ambao wamebahatika kuingia katika lot ya kwanza. Kumbuka atakuwa anapeleka zaidi ya wanafunzi 100 na kitu, manake lot ya kwanza iko na wanafunzi 60 na kitu, 63 na zaidi, na lot ya pili Mungu akimwezesha pale mwezi wa tatu ama wa pili katikati atakuwa anapeleka lot ingine katika driving school. Aha, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, ongeza sauti nawe.
Sawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Domtila Nduku, niko Isma Driving School.
Okay, unafurahia mnafunzwa vizuri?
Tunafunzwa vizuri, tunaendesha gari, yani tujajua kama tutaifika hapa. Nashukuru Mungu tu.
Unashukuru Mungu peke yake ama pia shukuru pia aliyekufadhili?
Yaani Mheshimiwa Waweru, yani Mungu amjalie uzima, amjalie na moyo huo huo wa kushikilia watu mikono, wa kuongoza vijana.
Na pia wa kuelimisha vijana, maana wengi tungejua kama tutaifika hapa ati tunaendesha gari. All because ni yeye tu ametujalia, ametuwezesha, ametufikisha hapa. Yaani hatuna la kumlipa, tunamshukuru na tunamwombea Mwenyezi Mungu.
Sawa, umesikia kutoka kwa mwanafunzi mmoja, umeniambia majina ni
Domtila Nduku.
Domitila. Domitila ni mmoja kati ya wale ambao wamebahatika kuingia katika lot ya kwanza na pia tutakuwa tunahoji wengine pale tuweze kusikia maoni yao. Je, wanafurahia zoezi hili? Je, linasaidia vijana wetu wa Marungu Ward? Hii ni kuonyesha kwamba miaka kama mitatu inayokuja ama tuseme mwaka mmoja inayokuja, Marungu Ward itakuwa ni ya wasomi. Watu wako na certificates za kompyuta, watu wako na leseni. Nakwambia itakuwa ni jambo la kufurahia sana katika Marungu Ward yetu kuona watu wameelimika. Tutarudi tena tuweze kuangazia wanafunzi wengine zaidi ambao wako katika ama kwa sababu tuko na muda tunaweza ingia tayari tuweze kuona kile kinaendelea. Twende zetu kamera.
Inakuwa mnazoea hiyo. Kiwaamini ni kama formula 4.
Wacha tuingie, tunasikia wanafundishwa, tuone nini kinaendelea hapo ndani.
Ya mwisho pole pole inaanza
Let's go. Mambo vipi? Poleni kwa kuwadisturb, naona mnaendelea na masomo. Yeah, Mr. Mambo is there. Huyu ndio mwalimu wetu wa Isma Driving School. Na unaona hii ni klasi ya saa ngapi mwalimu?
ya saa 4 inaenda mpaka saa 6.
Pole kwanza, hatujakushtua tukikuja, lakini tumeamua tuwavamie tu. Hata Yesu mwenyewe alisema atakuja kama mwizi.
Exactly.
Tumekuja kama waizi. Yes, ni klasi ya saa ngapi?
Ya saa 4 hadi saa 6.
Saa 4 hadi saa 6. Kwa hivyo
Na ile ya saa 8 hadi saa 10. Alafu kuna ya mwisho saa 10 hadi saa 11.
Wanafunzi wangapi hivi?
Ni wanafunzi kwa jumla wote ni 63.
63. Na wote wanaingia class
Wote nimewagawa katika vikundi vya 15 15.
15 15. Wote wanashika ama kuna wengine hawashiki?
Saa hizi nashukuru Mwenyezi Mungu mahali amewafikisha, ni wanaelekea kwa madereva hao.
Huyu anashika kweli, huyu anakaa niga. Hebu njoo kidogo, njoo kidogo, njoo kidogo. Huyu mzee, vipi bana?
Safi sana.
Huyu jamaa anakaa Muamerika bana. Unatoka kijiji gani?
Mimi natokea hapa Eastleigh hapa Ndovuni Maungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anderson, stage name naitwa Ashkid.
Ashkid.
Yeah.
Oh, wewe ni yule msanii eh?
Mimi ndo nafikia
Okay, msanii pia amebahatika ameingia katika klasi ya drive. Unasikiaje umekuwa sponsored na umepata nafasi ya kufanya driving?
Najisikia vizuri sana juu sasa naenda kuwa msanii. Hata nikinunua gari yangu mimi sasa nikuja nipewe gari sasa hii, inishindi. Nashukuru.
Ukinunua gari yako sio? Ni msanii by the way. Umesema unaitwa nani?
Hashkid Lucky Star from Great Sons Music.
Ya tukupate wapi YouTube?
YouTube pale una search Great Sons Music pale utaona nyimbo zetu.
Hajalipia hiyo, amesema tu Great Sons, sawa, hajalipia. Hajalipia hiyo advertisement. Mambo vipi bro?
Poa sana ndugu yangu.
Ya unatoka kijiji kipi?
Ndovuni.
Ndovuni. Ndovuni wanaonekana wamebahatika kweli kwani. Oh, juu kwao kule Ndovuni kuna ndovu na hawawezi enda bila magari, wameamua kuje wapate leseni ndio wao wana drive gari wakienda kule.
Kweli brother.
Unafurahia hii zoezi?
Nafurahia sana, mwalimu ametoa mbali, sasa tunaendelea vizuri
Mwalimu umepatiwa credit hapo, umewatoa mbali. Inaonekana mwalimu anafunza vyema.
kabisa.
Okay, na unaweza ambia aliye wa sponsor ni nani kwanza?
Mheshimiwa wetu Kang'ethe ametusaidia sana kweli, sababu hii kitu hata kaunti zingine haiko, lakini hapa tumekuja tukaipata. Tunashukuru sana, tunasema tano tena.
Yeah, Sisemi kitu, ni yeye amesema. Tano tena. Okay, sawa. Umepeleka gari?
Nimepeleka sasa niko sawa, ni mtihani na ngoja tu hata ikija leo niko sawa.
Wow. Kuna mwingine leo tuna gender equality. Na uko na wanafunzi warembo Mr. Ben. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Selina Nyiva. Selina Nyiva.
Kutoka kijiji kipi?
Maungu Kati.
Maungu Kati. Okay, huyu ni wa Maungu Kati eh?
Unashika kitu ama
Hapa tunashukuru Mungu, mwalimu wetu ako sawa, hapa tuko sawa, ametufundisha. Ametufundisha pia science, ametufundisha
Cameraman unaweza angalia upande ule wa zile zinaitwaje jamani?
zaitwa signs za barabarani yenye unapaswa kujua ukiona hiki kenye kwa barabara inamaanisha vipi. Kama ukiona hapa upaswi kupita, kama kwa mfano hakuna kuturn left, hakuna kuturn right, unaona?
Okay, kwa hivyo kwa mfano hivi hizi zote mmezishika. Ndugu yangu naona unataka kunionyesha mfano. Hiyo ya kwanza inamaanisha nini jamani?
Hapa nasema usimame.
Usi?
Hapo nasimama.
Kwani ulikuwa umeketi?
Ukikumbana na hii kwa barabarani, usimame.
Oh, usimame, ngoja kidogo.
Hapo kwenye njia.
Unajua mimi sijaenda driving. Tafadhali wataka kuniambia nilikuwa natembea alafu nisimame ama hebu nieleze vyema.
Aha, hii inakuja hivi.
Ehe.
Unajua kitu cha kwanza hapa tuko katika shule. Na hii shule ni kupelekesha gari. Kwa hivyo sasa hapa tunaongelea kuhusu kupeleka gari sasa. Tunaongea kuhusu kwa lugha ya kimombo wanavyosema driving, sio?
Yeah.
Kupelekesha gari sasa. Kwa hivyo unapokuwa dereva lazima ukumbane na haya barabarani.
Hapo sasa nimekupata vyema kabisa. Nilikuwa nataka tu nipate hiyo ya kusema kwamba ukiwa na gari unafaa usimame, si ndio?
Ndio.
Yeah, shukran, shukran sana. Yeah. Unaweza ambia aje aliye wa sponsor?
Tunashukuru sana kwa MCA wetu Waweru. Tumeshukuru sana kama youth ametusponsor, tumesema Mungu ni mzuri. Kwa hivyo tunaweza sema tano tena 2022.
Hawa watu hawa. We, cameraman, sisi naona tutatoka. Hawa watu wako tano tena zaidi hapa. Shukran sana. Behind the camera is King Cool and my name is DJ Ital Live. Kama nilivyowaambia, ya tunaendelea kuangazia mambo ya elimu. Next time tutaweza kuprepare another segment ya computer classes na tuweze kuelezea what happened kule, manake wengi walifundishwa computer classes, kuna wengine pia walipelekwa driving school kama hawa walivyo hapa. Hii ni 2020 2021 lot, na pia tunakadiria kuna class ingine inaweza anza mwezi wa 3 ya driving school under sponsorship of MCA Waweru. Ya big up sana kila mmoja, big up sana wale wengine pia tutakuja, tutaweza mnafurahia eh?
Tunafurahia kabisa.
Sasa mkimaliza exam simu tufanye kasheshe kidogo. Tuko na DJ, tuko na cameraman pale, tutakuwa tunaipeperusha live. Ya by the way tutahakikisha pia tutarudi kwenu wakishamaliza exam, tutahakikisha tumeandaa, tutaandaa sherehe pale, tupige sherehe au sio? Tupige sherehe tuweze kuenjoy pia na tuweze kualika pioneer wetu Mheshimiwa Waweru na pia governor Mshapa mwenyewe Granton Samboja. Unajua bila yeye pale hatuwezi, au sio? Ya Mshapa lazima tukue naye ndani ya mjengo, au sio?
Pengine tukimalizia Mr. DJ ama mheshimiwa wetu, tunashukuru sana pia na pia kuhusiana na Sheshe.
Yeah. Kwa mfano kwanza, kwa majina nani?
Kwa majina niite Zefania ama mwana wa Mungu. Kijiji natoka Lock City, Lokichogio.
Lock City. Uwe! Holland.
Tumetoka huko Lock City. Tunashukuru mheshimiwa, maana bila shaka tunaona Mungu ndani yake. Inamaanisha kwamba kama vile maandiko yanatuambia kiongozi hutoka kwa Mungu, hakika mheshimiwa alichaguliwa na Mungu. Na tunashukuru sana na tutazidi kumwombea na tunazidi sana kusimama naye katika maombi, maana bila nguvu zetu hatuwezi. Tunamshirikisha Mungu mbele. Na
We, huyu jamaa kitabu cha Warumi mstari wa 5. We, mkuwe na mchana mwema. Safi safi. Holland ndio tumetoka katika Isma Driving School kama ulivyo, mpaka nimesweti mazee. Nimesweti mazee. Hao wanafunzi wamenichangamsha sana. Yeah, big up sana Mheshimiwa Waweru. Tulikuwa tunataka tu confirm, manake hata mimi nilikuwa bado sijafika nikacheki. Tulikuwa tunataka tu confirm kama wanafunzi wanaendelea na classes, na venye umesikia ni wanafunzi 63 students wanaendelea kufunzwa pale, na watakuwa wanapatiwa leseni zao karibuni, na His Excellent Governor Granton Samboja Lazima atakuwa pale aweze kuwakabidhi leseni zao rasmi. Ya tunashukuru sana Granton Samboja, tunashukuru sana mheshimiwa wetu Waweru ya kwa kuhakikisha mme focus on education katika mashinani. Big up sana kila mmoja ambaye amewezesha zoezi hili. Ya pia mimi ninajishukuru pia au sio, ya kwa kuwapeperushia matangazo haya moja kwa moja, na pia ninashukuru King Cool Entertainment ambaye ameshikilia kamera pale nyuma. Ya unaweza msearch katika YouTube King Cool Entertainment, like his YouTube channel, like his page katika Facebook King Cool Entertainment, subscribe katika channel yake at YouTube. Ya pia sisi ingia pale katika Waweru Mashinani pale DJ Ital Live, click the bell button and subscribe pia. Tupatane next time.
Option mbili, ambapo options tunaangalia hizi arrows. Hii arrow ya kwanza means go straight. Kwa hivyo hii arrow ya kwanza ina represent car number 1. Alafu hii yenye inaingia huku ina means go left, which means car number 2 itaenda na left. Sasa tunafanya car number 1 ambapo iko kwa option 1, tunaingia tunapisha hizi gari zipite, alafu tunangoja, tunaingia tunaenda straight. Alafu hii ingine option number 2 ni arrow, which means inatuambia tuende left. Tunaingia, tunangoja gari zipite, alafu tunaingia tunaenda huko. Option number 2 ambapo ni lane 2 iko na only one option, go straight. Kwa hivyo utakuja hapa ungoje gari zipite, alafu zikipita unaingia line number 2 kwa roundabout 1 2, unaenda straight. Hapa tuna mahesabu kidogo. Hii ni lane 3. Lane 3 iko na option tatu. Ya kwanza go straight, alafu ya pili go right. Kwa
Option mbili.
go straight, go right.
Option tatu.
Option mbili. Okay, sorry.
Option mbili.
Option mbili. Go straight, go right. Haya, tuingie, tuangoje zipite. Alafu tunaingia lane 1. Tunaenda straight. Alafu hii ingine ukitoka kwa major road ukiingia kwa minor road tuna minus barabara moja. Kwa hivyo ni 3 minus 1 inabaki 2. Kwa hivyo hapo ndipo tutaenda kuingia lane 2. Kwa hivyo utaingia ngoja zipite. Alafu uingie kwa line number 2. Lane 4 iko na magari manne, ambapo hizo gari tunazipa majina 90, 180, 270 na 360. So gari number 1 inaenda 90 degrees. Tunangoja hizo zipite, tunaingia ndani, tunaingia lane number 4, tunaenda 90 degrees. Car number 2 inaenda 180 ambapo ni U-turn. Kwa tutangoja zipite, tuingie ndani. 90 kuna gari, 180 hakuna gari, tunaingia 180 ambapo ni U-turn. Car number 3 inaenda 270. Ngoja zipite, alafu tuingie ndani. 90 kuna gari, 180 kuna gari, 270 ndio hakuna gari. Kwa hivyo tunaingia kwa 270. Sasa hii ndio inaenda complete circle ambapo ni 360. So tunaingia ndani, tunangoja zipite, tunaingia ndani. 90 kuna gari, 180 kuna gari, 270 kuna gari, alafu 360 ndio haina gari.
Watu wa Marungu oye! Waweru oye! Wapinzani mliodondoka, unganeni na Waweru.